Ilikuwa ni Alhamisi tulivu majira ya asubuhi na ndege ya abiria ya Air India ilikuwa ndio inaacha ardhi kuanza kuitafuta London, lakini haikuchukua hata dakika 5 hewani, kikasikika kishindo. Ndiyo, ni kishindo cha huzuni na simanzi kwa taifa la India na dunia nzima. Kumbe tayari ndege ya abiria ya Air India Flight 171 aina ya Boeing 787-8 imeanguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Ahmedabad kuelekea London na kusababisha vifo vya watu 279 wakiwemo abiria, wafanyakazi wa ndege na raia waliokuwa ardhini. Kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri wa anga, ndege hiyo ilipata hitilafu ya ghafla ya kiufundi na kushindwa kupata nguvu ya kutosha sekunde chache baada ya kupaa. Rubani alitoa ishara ya hatari Mayday akisema "Thrust not active, failing" kabla ya ndege kupoteza mwelekeo na kuanguka hosteli za wanafunzi wa BJ wa chuo cha Medical College. Idadi ya waliopoteza maisha ni watu 241 kutoka ndani ya ndege pamoja na 38 waliokuwa ardhini. Mtu mmoja pekee, Vishal Kumar Ramesh, aliyejeruhiwa kidogo, alinusurika ajali hiyo. Kwa mujibu wa maelezo yake, alifanikiwa kutoka kupitia mlango wa dharura sekunde chache kabla ya moto kulipuka. Wataalamu wa ajali za ndege kutoka India, Marekani, Uingereza na Kanada wameanza uchunguzi rasmi. Visanduku vyeusi vya ndege, flight data na cockpit voice recorder yaani vimepatikana na vitasaidia kuchambua chanzo cha ajali hiyo. Maeneo ya uchunguzi yanazingatia uwezekano wa hitilafu kwenye injini, flaps na mfumo wa magurudumu. Serikali ya India imeagiza ukaguzi wa mara moja kwa ndege zote aina ya Boeing 787 nchini humo, huku shirika la Air India likisitisha matumizi ya nambari ya safari ya AI 171. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amen. Pia usiache kusubscribe chaneli yetu ya Joe Trends, uwe nasi muda wote. Chao.